Na mtazamaji, karibu sasa ni taarifa za spoti, na bila shaka kama unavyojua World Cup iko KBC, na timu ya wanawake ya mpira wa pete ya Ulinzi Swords iliandikisha ushindi wa mabao 39-11 dhidi ya Vihiga Executive na kunyakua ubingwa wa ligi ya Super kwenye mchuano ulioandaliwa ugani Nyayo. Kwingineko, kocha mkuu wa Kenya Lionesses Dennis Mwanja ametajwa kocha bora wa StarTimes/SJAK wa mwezi Novemba.
Timu ya wanawake ya mpira wa pete Ulinzi Swords iliandikisha ushindi wa bao 39-11 dhidi ya Vihiga Executive katika uwanja wa Nyayo na kuhifadhi ubingwa wa ligi ya Super. Wakati wa huo timu ya Ghana Cred iliwapiku Homa Bay Yellow baada ya kuandikisha ushindi wa bao 31-21 na kuimarisha matumaini ya kumaliza kwenye nafasi za mwanzo tatu.
This year we did the best we have ever done in this country. Our national team went to South Africa, Pretoria, for the African Cup World qualifying, and we were praised number 5. We also had the best player, Beatrice Kabucho from Kenya Prisons. We are targeting the youth from down there, Machinani, so that we can now be able to grow a team and get a better team come next year.
Our teams are training, and the fact that you are maybe the defending champs gives us even more challenge because everyone now will be training for Ulinzi. Yes, everyone will be training for Ulinzi, so it's going to be a bit tough come next year. So we are going to prepare even more compared to what we did this year.
Kwingineko, timu ya soka ya KCB inanuia kuandikisha ushindi itakapochuana na Bidco United weekend hii katika mechi ya ligi kuu uwanjani Thika. Naibu wa kocha Godfrey Oduor amesema timu hiyo sasa inaangazia kurekebisha makosa baada ya kushinda Nzoia mabao 2-1 kwenye mchuano wa ligi kuu mwishoni mwa juma lililopita. Oduor alikuwa akizungumza baada ya KCB kucheza mechi ya kirafiki dhidi ya Huruma ASEC FC ambapo KCB iliandikisha ushindi wa bao 7-2 katika uwanja wa KCB Sports Club ulioko Ruaraka.
We are facing Bidco at their backyard on Saturday. It's going to be a tough match, of course, but we are preparing our boys on their concentration following a loss that we had over the weekend. So we hope that we will grasp and return back to winning ways as fast as possible.
Hatimaye kocha mkuu wa Kenya Lionesses Dennis Mwanja ametajwa kocha bora wa StarTimes/SJAK kwa mwezi Novemba. Mwanja ambaye ndiye naibu wa kocha wa timu ya raga ya KCB aliongoza timu ya taifa ya raga ya wanawake kunyakua ubingwa wa kundi B kwenye michuano ya bara Afrika mjini Kampala baada ya kuwapiku wenyeji Uganda na Zambia.